Bana yo ni aje ni aje, unaambiwaga mpishe lagi makombo na uzuri wa ndoto unategemea na unapolala. Duma TV D Exclusive ndo hii hapa. Jina langu naitwa Dulaziz. Unaweza kunifuata basi kupitia ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika DULEEZ na underscore ili tuweze kukaa kinyamwezi zaidi na zaidi bwana. Lakini Duma_TV ndo tunapatikana hivyo pia katika ukurasa wetu wa Instagram. Kazi yangu ni kukuletea kile ambacho kinajiri kama kawaida na kama ilivyo ada. So bila kupoteza muda, ni siku moja baada ya Diamond Platnumz kutangaza makubwa zaidi kuwa atalipia kodi ya miezi mitatu zaidi ya familia 500 hapa nyumbani nchini Tanzania. Lakini Babu Tale, meneja wa Diamond Platnumz, naye alicomment katika posti hiyo ambayo aliposti Diamond kwamba bwana we Diamond, kumbuka basi na nyumbani kwangu Morogoro. Kwa hiyo Babu Tale pale akapiga pasi ndefu nini, lakini sifa zilizidi kwenda kwa Diamond Platnumz na shukurani za dhati. Lakini kabla msaada huo haujatoka bwana, mzazi mwenza na Diamond Platnumz ajulikanaye kwa jina la Zari the Boss Lady, ambaye amemzalia watoto wawili kwa maana ya Princess Tiffah, kwa maana ya Prince Nillan. Basi ndo hivyo bwana, baada ya Zari kuweza kutupa madongo katika Insta story yake aliweza kuposti maneno yafuatayo bwana. Bidada akaandika kwamba but you don't know what your kids eat or how they sleep. If fees and medical insurance is paid, you will never please the world when your own are not happy and take care of. You are selling lie. Some people have become clones to some of us. Yani Zari the Boss Lady hapa analalamika kwamba Diamond Platnumz ana show off, anajiona kwamba anatoa msaada, lakini watoto wake mwenyewe kwa maana Princess Tiffah na Prince Nillan hajui jinsi gani wanalala, hajui jinsi gani wanakula, hajui kama kweli amelipiwa ada ama insurance, bima zile zini, mambo kama hayo bwana. So anaona kama Diamond anauza uongo, anafanya masuala ya kiuongo, yani anajinafsisha yeye mwenyewe kujipa sifa zake, huku kile ambacho yeye anakimiliki damu yake hakipi basi mahitaji sahihi kabisa. Hayo ndo malalamiko ya Zari na hiyo ndo post yake, lakini watu wanamjua Zari the Boss Lady. Watu wengi sana wamecomment katika page tofauti tofauti baada ya kuona post hii imepostiwa na media tofauti tofauti, wameanza kupost na kucomment kwa Zari, kwa nini analalamika hivi, anafanya mambo kama haya public namna hii, na vitu kama hivyo. Basi mimi nimekuletea mchongo tu huu hapo juu ya malalamiko ya Zari the Boss Lady, lakini kitakachoendelea basi nitazidi kukujuza zaidi na zaidi, kwa sababu nipo hapa kwa ajili yako bwana. Hii hapa ni D Exclusive, jina langu naitwa Dulaziz. Duma_TV tunapatikana hivyo katika ukurasa wetu wa Instagram, lakini Dulaziz yani DULEEZ na underscore napatikana hivyo mimi mwenyewe katika ukurasa wangu wa Instagram. Nifuate kisha drop comment yako yoyote pale, akushauri chochote pale na tutakifanyia kazi bwana. Tukutane tena next time. Aje.